Ni siku kadhaa tu nilikuletea habari hapa juu ya Ibraah kupendwa kupita kawaida na mlimbwende mmoja mkubwa kabisa duniani, si Afrika peke yake, ni duniani, mmoja kati ya wanamitindo wakubwa na wenye heshima kubwa sana, ambaye aliandika maneno mazito kweli kipindi kile ambacho yaligusa hisia za watu wengi, na wengi wakajua ni kawaida, ni mtu na mdogo wake, kwa sababu huyu mwanamitindo kidogo ana umri mkubwa kuliko Ibraah, lakini kumbe yuko deep and ana feel hicho kitu. Hata ile furaha alokuwa akicheka enzi hizo kipindi ametumiwa ujumbe na Ibraah, kumbe ilikuwa anamaanisha kabisa kwamba how deeply she is, yani kampenda Ibraah to the maximum, yani kapenda kisawasawa. Sasa mara baada ya posti hizo nilikuletea videos hapa ambazo alidhihirisha na alizungumza wazi kwamba kila mmoja anakuwa na rafiki ambaye anaamini anaweza kaambatana naye katika kila aina ya changamoto ambazo yeye anazipitia. Sasa yeye alishamchagua Ibraah ambaye anasema anashindwa kumweka upande gani kati ya rafiki au mpenzi, kwa sababu hajui kati ya hizo sehemu mbili ipi ataswiti vema zaidi, lakini anahisi anampenda. Na si mwingine ni Miriam Odemba, moja kati ya wanamitindo wakongwe na wakubwa kabisa barani Afrika na dunia kwa ujumla. Huyu ni mzaliwa na ni raia wa Tanzania kabisa. Miriam Odemba ameng'ara sana katika majukwaa mbalimbali ya fashion, yani katika mitindo, na ni moja kati ya Watanzania waliobahatika kukaa meza moja na kuzungumza na mwanamitindo mkubwa kabisa wa kiume nchini Marekani, na msanii, rapper, producer, music composer, yani jamani full package, lakini pia ni mwanamitindo anaitwa Kanye West. Huyu ni moja kati ya mabinti ambao walibahatika enzi hizo kukaa kiti kimoja, kukaa meza moja na kuzungumza na Kanye West. Miriam Odemba amekuja na jambo lingine kubwa kabisa safari hii, ambapo amekuja kutuweka wazi kumbe alichokuwa anakimaanisha si vile sisi tulivyokuwa tunakichukulia, kumbe alichokuwa anakimaanisha ni kikubwa zaidi ya yale ambayo sisi tulikuwa tunayafikiria. Nini amekimaanisha Miriam Odemba? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa, huku nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Naamini hubuheri wa afya na Mungu anakulinda popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio na story mbalimbali kuhusiana na mastaa wako. Ndio maana leo tupo na mwanamitindo mkubwa kabisa duniani ambaye amekufa na ameoza kwa bwana kaka Ibraah wa Konde Gang. Ukipita katika ukurasa wa Miriam Odemba ameandika jambo moja kubwa sana kwa lugha adhimu ya Kiingereza, lakini pia na msisitizo mzito wa Kiswahili, huku akiandika kwa herufi kubwa. Aliweka video ya Rara ya Ibraah wa Konde Music Worldwide na kusindikiza na caption ndefu kabisa iliyojaa mahaba kama ifuatavyo. Naomba niisome kama ilivyo. I will read line after line so as you can catch up me. Andika hivi Miriam Odemba: This is a sweet tune from a sweet boy. I can't stop watching and listening to this. You are sweet in everything, not limited to your body, but also sweet melodies. Najivunia wewe, the only one man that any matured woman is looking for. Akimaanisha kwamba hii ni tamu, ni tuni nzuri kabisa kutoka katika mtu mpendwa kabisa. Anasema siwezi kuacha kuitizama na kusikiliza hii. Wewe ni mtu mzuri mtamu sana katika kila kitu, na hujawekewa mipaka katika mwili wako peke yake, bali hata katika melody yako, ile tone ya kuimbia bado yako ni nzuri na ni tamu mno. Najivunia wewe, kijana pekee, mwanaume pekee ambaye kila mwanamke aliyekomaa, the only man that any matured woman is looking for, mwanaume pekee ambaye kila mwanamke aliyekomaa anamtafuta. Jamani, msiache kutazama wimbo wa kaka wa kawimbo haka kapya, kumradhi. Jamani, msiache kutazama kawimbo haka kapya from my man Ibraah. Muelewe message ya huu wimbo, yani muelewe ile message, ule ujumbe ulioko ndani ya ule wimbo. Akaweka alama za kopa kopa nyingi sana hapa, lakini akasindikiza na ujumbe akasema my love, akaweka alama ya kopa. Anasema kila binadamu aliyeumbwa na hisia huwa ana sehemu ya kupumzisha moyo wake.
Hapa sasa ndipo kinagaubaga kilipo. Anasema kila binadamu aliyeumbwa na hisia, mpenzi wangu, huwa na sehemu ya kupumzisha moyo wake. Kiukweli mimi mwili wangu unaishi Paris, Ufaransa, lakini moyo wangu naupumzisha Tanzania. Tena nisifiche hisia zangu, ni kwa Mtanzania asiye na shida na mtu, kijana handsome boy, mkarimu, mpole, mpambanaji na anayejali. Hayo mengine ya hivi mara vile ni ya wanazengo. Kwa hiyo nakushauri wewe msichana, wewe mwanamke na wewe mwanaume, usije ukaficha hisia zako kwa kuogopa wajumbe wa Instagram. Jali hisia zako zaidi. Akamtag Ibra, akaandika my sweetheart, see you soon my love. So ina maana moja kwa moja kuna dalili ya Miriam Odemba kushuka nchini Tanzania, na anasema tutaonana muda si mrefu, na akaja akaweka alama ya kucomment yeye mwenyewe tena kopa za kutosha, na asema kuna mwingine anaitwa Juma anasema I told you this guy is too much. Miriam Odemba akaja akareply kabisa na zile love. Mwingine anaitwa Medi Brown akasema ehe, maana ngoja kwanza ncheke. Mwingine anasema true, moyo nyie moyo jamani. Mwingine akasema da, dogo anaroga hadi wa mama. Wengine wanaamini Miriam Odemba karogwa na huyu dogo. Mwingine anasema Miriam Odemba du, Ibra ni dogo sana, udammebenda mtoto wa watu. Na watu wengi sana wakaandika huko kwamba ni nini kinachoendelea. Of course kumekuwa na comments nyingi nyingi nyingi, kila mmoja akiwa na mtizamo wake, lakini Miriam Odemba ni tayari ameshatimiza ama ameshaweka wazi hisia zake kwa kijana Ibra wa Konde Music Worldwide. Na it's not the first time kwa Miriam Odemba to express her feelings towards Ibra. Ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya muda mwingi sana, na nikikumbuka kipindi cha nyuma pia aliandika ujumbe mrefu sana kumhusu Ibra ambao pia ulikuwa unahusu rafiki. Ulikuwa ni bonge moja la ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ni mrefu sana. Kwa mfano anasema asali ya moyo Odemba, ngoja nikukumbushe hapa, aliweka rafiki. Anasema rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri unaojenga. Rafiki hatangulizi pesa mbele panapohitajika, atende jambo kwa ajili yako. Anatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu. Atakutazamaje? Na pia rafiki bila kujali ulimwengu utakutazamaje. Lakini pia rafiki ndio msiri wako. Je, yupi ni rafiki wako wa kweli? Mtagi hapa aje atazame video ya rafiki, link ipo kwenye bio yangu, itakupeleka moja kwa moja YouTube. Akaweka hashtag rafiki. Anasema changing the future of Tanzania, anasema kubadilisha kesho ya Tanzania. Anasema my Ibra, I love you. Wewe ndio rafiki wangu wa ukweli, loves you baby. Love you baby, you are my best friend as well my lover, and I don't know which side of you I enjoy the most. Nakupenda, kwamba wewe ni rafiki yangu lakini pia vile vile ni mpenzi wako, ni mpenzi wangu, na sijui ni upande gani ambao nafurahia zaidi kutoka kwako, nakupenda. Huyo ni Miriam Odemba, moja kati ya warimbwende wa kongwe kabisa, kipindi ambacho ni moja kati ya warembo wa kongwe kabisa. So hii ni moja ya compliment kubwa sana kwa Ibra, na ni kitu ambacho Miriam Odemba amekiweka wazi muda mrefu pasipo kuhofia issue yoyote, pasipo kuhofia jambo lolote, na ameamua kudhihirisha umma kwamba tayari yeye ameshakufa na ameoza kwa kijana Ibra wa Konde Music Worldwide. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti, kila mmoja aki comment la kwake na kila mmoja akizungumza kwa hisia zake, lakini Miriam Odemba ndo tayari Ameshaweka. Je, vipi wewe una maoni gani kwa hiki ambacho amekizungumza? Moja kati ya surprise kubwa, lakini moja kati ya ujumbe mzito kabisa kwenda kwa Ibraah TZ. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale ulipo na kuacha comment yako, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe. Lakini jambo la msingi na muhimu zaidi ni kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.